Hii ni video namba 17. Katika video hii tutaangalia jinsi gani ya kutafuta best 10 na jinsi gani ya kutafuta last 10, yani wale walioongoza na wale waliofeli. Kama lako ya kwanza unafuatia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Video zipo nyingi za mafunzo na video za Excel kutengeneza mfumo wa matokeo. Tumeanza kwenye video namba 1 mpaka leo kwenye video namba 17. Lakini kabla sijaendelea huko kutafuta last 10 na best 10, tuangalie ripoti yetu. Hizi ripoti hapa tulitengeneza kama tatu hivi, tulitengeneza ripoti tatu kama sikosei, lakini hatukuweka hizi tabia. Kwa hizi tabia tutakuja kujifunza kuweka mwishoni, kuweka tabia, kuweka logo hapa wakati tunaendelea kujifunza na mfumo wetu. Kwa hiyo tutafanya kwanza kwa form 1. Tutaangalia kwanza kwa form 1. Hapa tunaweza tukasema best 10 and the last 10. Kwa hiyo tukaweka wote katika sheet moja. Hapo tunaweza tukasema ni best 10 and the last 10 tukaweka hapa, ndo tukawatengeneza. Sasa hapa kuna kitu kimoja cha kujifunza kwamba inategemea wewe unataka umvute last 10 na best 10 kwa kuangalia kigezo, unataka kuvuta kwa kuangalia kigezo gani? Kwa mfano kama sisi tukiangalia matokeo yetu hapa haya, kwa mfano kama let's say form 1 hapa sisi tuna column number hizi hapa, tuna marks zetu hizi hapa, lakini tuna division zetu hizi hapa. Sasa hapa tunao uwezo wa kusema kwamba tutumie kigezo gani kumtafuta last 10 au best 10, kwamba naweza tukasema let's say labda tutumie division hizi au kutumia pointi tumpate last 10 and best 10, lakini nzuri ni kutumia let's say wastani. Kwa inabidi hapa tutafute wastani ambazo ni grade zile mpaka grade tena average. Kwa tutaweka hapa sawa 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 sawa, tutaweka formula ya average, tutakuja tutachukua kutokea hapa mpaka hapa, tutabonyeza enter. Kwa hapo tutapata average 50 na ngapi? 51, na huku nakuendelea na kwenda, kwa sababu hakuna max yoyote. Kwa hapo naweza tukajaribu kufunga ile situache tu ili mambo mengine endelee. Kwa naweza tukasema tunatafuta kutokana na nini na average, na tutatumia majina, tutatumia na hizi hapa average kumpata za last 10 na best 10. Haya, kwa tuanze. Kwa hapa tutakuwa hapa na sign number, hapo tutakuwa na names of student, alafu hapa tutakuwa na sasa tuandike average. Kwa average hiyo tena tukatengenezea na tukaweka na grade ya grade nayo tunaweza tukavuta tukaongeza pale au tukatengeneza tu hapa hapa ile ya kawaida. Kwa hapa inabidi iwe 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 alafu 10. Kwa hawa hapa ndio best 10 wetu hapa. Na hawa tutabold hapa. Haya, lakini haya majina hapa tuta image across ili yaweze kufiti. Kama atakuwa makubwa tutaongeza. Kwa hapa juu Tuna image hapa across, tunaandika hapa best 10 student. Kwa sasa hapa sisi tunachokifanya tutakuja tutaanza na form 1. Kwa hiyo tutakuja kwenye sheet ya form 1 hapa tutaongeza majina yafike angalau 10. Hapa watumie majina ya wasanii tu, Juma Lokole, Lokole, Doto Magari, Doto Magari, lakini shtaki basi, ila tutumie tu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8. Tunaenda 9, tunasema cha usiku, cha usiku Manyanya, si ndio? Manyanya. Alafu hapa tutawekea jinsia. Diamond ni mwanamke, JB mwanaume, Kanumba mwanaume, Juma Lokole mwanaume, Doto Magari, cha usiku mwanamke, Manyanya mwanaume. Max hapa tutatengeneza tu hizi tuletee kule utofauti kwamba wa kwanza nani, wa mwisho nani. Haya, kwa hapo tutazibuni buni hapa. Kwa baada ya kuweka alama zetu za uongo uongo tuweze kuzitunga tunga, lesi hapa tuweke 89. Hapa kizaangalia kuna zinazofanana fanana hapa. Hizi ndo alama zetu za uongo uongo hapa. Tunaona kabisa zimefanyaje? Zimetuletea ambazo hazijafanana fanana hapa. Haya, kwa baada ya hapo sasa tutarudi hapa. Hapa sasa cha kwanza tutaanza kuvuta hizi average hizi ili kuzitumia kwenye tofauti. Haya, kwa hapa tutatumia formula hii hapa. Tutatumia hii formula hapa. Hii formula hapa. Kwa tuta highlight hapa. Tukisha highlight tutakuja hapo kuandika formula. Formula yetu tunatumia ni sawa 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 raj raj raj. Sasa hapa sisi tutaenda kwenye sheet yetu ya form 1. Tukaenda kwenye sheet yetu ya form 1. Hapa sasa tutachukua au tuta highlight hizi score zetu hapa hizi. Baada ya ku highlight hizi score zetu hapo, tutaweka koma. Baada hapo tutaweka curly bracket. Curly bracket utabonyeza shift na yale mabano yale. Haya, hapa ndo curly bracket. Tutaweka 1 semicolon 2 semicolon 3 semicolon 4 semicolon 5 5 semicolon 6 6 6 semicolon 7 semicolon 8 semicolon 9 semicolon 10 10. Baada hapo tunafunga curly bracket, alafu tunafunga mabano ya kawaida shift 0.
Utaona zile alama zote zimeingia. Na saba ilikuwa na 83 exactly au kwa sababu sisi tunataka index iwe tunasema iwe exact, utaandika sifuri, baki ita compare exact match.
Ah, maji hayo.
Utaandika hapa, bonyeza control
Unka ankozala. TANESCO bwana.
hapo, utapata neno sema nini colon.
Yaani kwa wangu mimi kusema huo. Kabla ya kwanza na umeme ukakata. Alafu wote nasema ah. Akadata sema sema ah ya TANESCO bwana. Akisha kucheka.
Ya
Baada kidogo na sema Akasema ah ya TANESCO bwana.
Baada ya hapo utaangalia, utaandika neno nini? Andika neno match baki hiyo page. Sasa tunaangalia ile kwamba range ya neno hii match na hii match na J J hii score ambayo tuliipata hapo ya kwanza ni J ngapi? Ilikuwa ni J3, J3. Sawa, look kwenye J na J3 ya average tunamlook kwenye nini? Kwenye score. Utakamata score mwanzo mpaka mwisho. Ukikamata mpaka hapa itakuwa imekuja ile score. Niliandikia majina ya score zao, unaweza ukasema ni C, unaona hapa inaanzia ni Andika hapo C, andika alama ya koma, utasema zero, maana hiyo exactly match.
Haya, kwa kwenye kuvuta majina. Haya, kwa hapo tunachokifanya ni kwamba
Yani CTRL shift kwa pamoja.
Tuje tuangalie kuvuta majina. Kwa hiyo tutaenda sasa kuita au kuvuta majina. Kwa kuvuta majina formula ni ile ile ambayo tumetumia mara ya kwanza ile. Hapa tulibadilisha kwa sababu hatukuvuta vitu vyote. Kwa hapa au tukuvuta kwenye seli zote. Kwa hapo tutatumia sawa sawa, tutatumia index. Ita index nini? Ita index kwenye majina form 1, kwenye majina hapa, kwenye majina kutokea hapa mpaka hapa juu. Hapa tutaweka koma. Hayo majina sasa yakishakuwa indexed yawe matched, yawe match na nini? Yawe match na grade. Kwa tunarudi hapa, tunasema yawe match na nini? Na hii average. Average hapa tunasema ni D nini? Ni D5, yawe na D5 koma. Baada hapo tunasema kwamba hiyo D5 inaangaliwa wapi? Hiyo D5 ili kuangaliwa form 1 kwenye nini? Kwenye average yetu. Hii ndo average yetu. Average yetu. Baada hapo tunaweka koma, tunaweka ni exact match. Tuna match hapa exact. Baada hapo tunabonyeza control au CTR na enter kwa wakati mmoja. Hii hapa ni collection ya kufunga mabano, tunafunga. Hapa tatuletea mtu wa kwanza ni Imani. Kwa hapa tukiscroll kwenda huku chini, formula itatuletea taarifa tofauti. Mfano kwa nionyeshe kama hivi. Unaona hivi? Kuna sehemu nyingine imeita majina, kuna sehemu nyingine haijaita majina. Kwa nini? Kwa sababu hatujafunga hizi seli hapa. Hizi kwa tutafunga kwenye majina ili zisichange F4 F4 na kwenye nini? Kwenye average tutafunga. Alafu hapo ndo tumeweza CTR enter. Tatuletea. Kwa hapa hata tukiscroll kwenda down hapo, basi itatuletea majina yale sawa. Kwa hapa wa kwanza atakuwa ni Imani, na kweli tukija huku tunamkuta wa kwanza ni Imani na 70. Kwa hata sasa hivi tukimwandika hapo mwanafunzi katikati hapo, huyu rafiki yangu sana anaitwa Salimu, tumeandika hapa Salimu Gongoma, Salimu Gongoma. Kwa labda huyu tumwandikie naye kapata ufaulu mzuri. Hapa tunamtungia tungia tu. Kwa tu hapa tuweke kapata 0. Haya. Kapata 72, 71. Kadri masomo yanavyoongezeka average inavyopungua. Haya, kapata 74. Kwa tukija huko kwenye best and the last 10. Kwenye best 10 yetu hii tunayo Salimu Gongoma hapo. Salimu Gongoma huyo yeye amekuwa wa wapi? Amekuwa wa kwanza. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kutafuta best 10, yani wanafunzi 10 walioongoza katika matokeo ya mitihani husika walioifanya. Huyu mwanafunzi ana jina kubwa, kwa hapo tavuta hivi. Kwa video inayofuata tutaangalia jinsi gani ya kutafuta wale tunasema last 10 student. Formula tutakayotumia ni hiyo hiyo. Hapa tu tumesema ni large, ila huku kwenye last student tutatumia ni small. Kwa tutavuta hapo wanafunzi. Kwa hii ndio jinsi ya kusoti mwanafunzi wa kwanza au 10 bora. Unaweza kutafuta 20 bora, 30 bora, 40 bora, 50 bora, 5 bora kwa kutumia hii hapa formula. Kama mara yako ya kwanza unafuatilia video yetu au unafuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uweze kupata mafunzo mbalimbali tutakayoweza kuyaupload katika channel yetu hii. Nasisitiza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana, tukutane katika video ijayo. Japokuwa hii video kidogo tumeifanya kwa kuonyesha formula nyingi nyingi zinazofanya kazi, lakini zomo letu lilikuwa ni moja, kutafuta last 10 na best 10, kwamba ukichukua formula fupi na yenyewe italeta ita portray matokeo mafupi. Asanteni sana.